Sura ya 11 aya 7 akizungumzia dunia namna ilivyoumbwa. Washirikina wanasayansi wanasema dunia imeumbwa na kitu au kwa kitu kinaitwa enormous clouds, mawingu yenye hali ya gesi ambayo haya ndani yake yalikuwa na mchanganyiko wa vitu vingi vikiwemo silicon, iron, calcium, carbon dioxide na vijielementi vingi ambavyo vilishikamana kwa pamoja vikawa vinazunguka kwa kasi katika anga kwa muda wa miaka bilioni 5. Pigia mstari maneno hayo, kwa muda wa miaka bilioni 5 lilikwenda kwa kasi hadi ikaonekana katika hali ya disc like shape, yani kama sahani inayopepea katika anga. Joto likazidi sana katika hilo gesi moja, jambo ambalo lilisababisha mlipuko, anaitwa the Big Bang, mlipuko ambao ulisababisha mapande makubwa kujichangua kutoka katika hilo moja na kuchomoka kwa kasi, kisha kila moja likasimama katika mstari ambao lina hang mpaka kesho kutwa, lina swim kwa kasi kubwa sana, na hii ndio tunaita solar system ama sayari. Ndio tunapata Jupiter, Uranus, Pluto, Mars, Jua, Dunia na masayari mengine. Washirikina wanasema dunia imeumbwa kwa miaka bilioni 5. Maandiko ya kale yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maandiko ya kale yanatuambia dunia imeumbwa kwa usiku mmoja, siku moja yenye usiku na mchana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Zingatia maneno haya, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Zingatia maneno haya kwa muda wa miaka bilioni 5. Pigia mstari maneno haya, msikilize Mungu anavyomwambia Mtume. Allah anasema katika Qur'ani sura ya 11 aya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma. Yeye Allah ndiye aliyeziumba mbingu katika siku 6. Tazama Mungu alivyo anaonesha ule uwezo wake na ufundi wake na ujuzi wake. Anasema yeye ndiye ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku 6. Wa kana arshuhu ala al-ma, na wakati anaumba arshi yake ilikuwa juu ya maji. Allah anasema mbingu na ardhi zimeumbwa kwa siku 6. Wanasayansi wanasema miaka bilioni 5, Biblia inasema siku moja. Tunavibana vyote mpaka tujue ukweli.
Inshallah.
Kwa nini huku miaka bilioni 5? Kwa nini huku siku moja? Kwa nini huku siku 6? Hapa ndiyo tutakapopata uhakika wa mambo, uhalisia wa maneno. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia juu ya kuumbwa kwa dunia, ametumia neno ayami kuonesha ubora wa lugha na ufasaha wa utamkaji wa Qur'an, lakini pia amemvuta karibu yule anayetaka kusikiliza ili ajue Qur'ani ilikusudia nini. Lau Mungu angeeleza baadhi ya mambo kwa lugha ngumu ndani ya Qur'ani, basi ingekuwa vigumu kapasiti za watu kufikia lengo alilolitaka Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee na kitabu cha Qur'ani pekee ndiyo kimefafanua siku katika nyanja tatu. Qur'ani inasema kuna siku za kuumbwa kwa mbingu na ardhi, yani kuumbwa kwa dunia, mfumo wa siku za uumbaji. Qur'ani ndiyo imesema kuna mfumo wa siku za malipo, yani siku moja hiyo, mfano wa siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 50,000 mnayohesabu nyie. Kisha akazungumzia siku ya usiku na mchana. Kwa hivyo Mungu alipoumba mbingu na ardhi katika siku 6 hakulenga siku ya usiku na mchana, kwa sababu siku ya usiku na mchana imewekwa ili watu wapate kujua kuwa Mungu yupo. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati ulil albab. Katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mabadiliko ya usiku na mchana ni dalili kwa wenye akili kujua Mungu yupo.
Ina maana kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani, ina crash ile iliyosema kule, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku moja. Kwa nini? Kwa sababu siku ya jioni na asubuhi Mungu ameiweka ili watu wapate kujua kuwa Mungu yupo. Lakini kina nani na wanajuaje? Ni Waislamu wanajua kwa namna ya ukubwa wa maumbo ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika tofauti ya usiku na mchana kuna mazingatio kwa watu wenye kujua, kama wanataka kujua kuwa Mungu yupo. Kwa nini tunapata mazingatio? Kwa sababu hakuna usiku na mchana kama hakuna sayari tatu. Mfumo wa sayari tatu ndio unaleta nuru ya usiku na mwanga wa mchana. Dunia inazunguka katika orbit yake ikilizunguka jua kutoka upande wa kulia ikielekea kushoto. Jua lina swim katika orbit yake huku likiwa linajiroll, linajizungusha huku likiwa linakimbia kwa kasi kubwa ili kutengeneza fuel, nguvu inayozua miale inayochomoka na kufanya maisha katika sayari mbalimbali. Na lenyewe linazunguka kulia kwenda kushoto, na dunia na mwezi unaizunguka dunia kulia kwenda kushoto.
Chukua huyu mwenyewe tu, alafu rejesha kwa Sule. Yaani chukua pande kule pale tu, pande chini, alafu rejesha hapa.
Kwa hivyo dunia inazunguka jua kulia kwenda kushoto, jua linazunguka katika orbit yake kulia kwenda kushoto, na mwezi unaizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Just a swim on the orbit according to law. Vinafanya safari zake kulia kwenda kushoto kama vilivyowekwa utaratibu wake. Kwa nini vimewekewa utaratibu wa kulia kwenda kushoto? La ayati ulil albab. Imefanywa hivyo wenye akili wapate kujua kuwa Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu kulia kwenda kushoto ndio mfumo wa hazina elimu ya kiungu. Vitu vyote anavyovitaka Mungu katika maumbile kavipanga kulia kwenda kushoto. Ndipo alipoumba dunia na kuweka wanadamu na vitu vingine, alipoleta mfumo wa Uislamu ambaye ndio dini anayoitaka, anayoipenda, anayoikubali, akaipangia sheria zake, sistimu yake, mipango yake kulia kwenda kushoto. Ndio maana leo muadhini wa Kiislamu akisimama anaadhini, kuna maneno atatamka anaangalia kulia na kuna maneno atatamka anamalizia kushoto. Anayekimswala akisimama anapofanya kukimswala, kuna maneno atatazama kulia, kuna maneno atatazama kushoto, ili imamu ujue kwamba sasa salamu swala imeisha, basi lazima atatoa salamu kwanza kulia, kisha anamalizia kushoto. Msahafu unaoongoza Waislamu umeandikwa maandishi yake kutoka kulia yakielekea kushoto. Sura zake zilivyopangwa zinatoka upande wa kulia zinaelekea kushoto. Tunahiji ibada moja ya kuwakusanya Waislamu ulimwengu mzima. Moja ya nguzo za hija ni kutufu katika Kaaba, na wanazunguka watu wakizunguka katika hiyo Kaaba kulia kuelekea kushoto. Basi hata mwanadamu anapomaliza uhai wake Muislamu, siku atakapolazwa katika mwanandani, atalazwa kwa system ya kulia kwenda kushoto. Atapeleka kwanza bega la kulia, kisha limalizie la kushoto. Siku alipokuwa akizaliwa, ili apatikane mtoto, kabla ya kuzaliwa sharti kupatikane njia ya kuingiliana. Wakati baba na mama wanakutana kimwili, manii yakateremka kutoka kwenye glands tano za mwanamume na kukusanyika na sehemu ya chromosome zinazotoka katika mfumo wa makende, zikashikamana na kutoka kwenye urethra, zikagonga katika vaginal wall. Wakati zinasafiri kwenda kwenye fallopian tube, X na Y huzunguka raundi 7 kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo mimi, wewe, dada, babu, bibi, wote tumeumbwa kulia kwenda kushoto. Na washirikina wanakubali system ya kulia kwenda kushoto, japokuwa hawaitaki Qur'an. Ndiyo maana aliye design bolti akaifanya bolti inafunguka kulia kwenda kushoto. Angeweza kufanya ifunguke kushoto kwenda kulia, lakini kwa sababu kufungua ni kheri na kufunga ni shari, na Mungu atakuonesha kwamba Uislamu ni dini ya haki, kafiri akajisahau akatengeneza bolti inafunguka kulia kwenda kushoto. Akatengeneza nati inafunguka kulia kwenda kushoto. Aliye design feni, feni inazunguka kulia kwenda kushoto. Aliyetengeneza mota, mota inazunguka kulia kwenda kushoto. Hata watu wa usalama barabarani hapa Kenya, ukitaka kuvuka barabara kwa salama, Wanakwambia kwa usalama zaidi, ukitaka kuvuka tazama usalama kwanza kulia, malizia kushoto. Sasa wewe jitie wazimu, angalia kushoto, malizia kulia, utaijua barabara na matatu za Kenya na bara zao. Si hivyo, Allahumma salli. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu ameifanya system ya kulia kwenda kushoto na washirikina wamebeba kwa kina. Leo ukiingia katika chupa ya maji, unamenua maji safi, clean water, maji safi yale ya kwenye chupa. Ukitaka kufungua chupa sharti uzungushe tredi ya mfuniko kulia kwenda kushoto. Ukienda bombani kwenye mfereji, ili utoe maji kwenye mfereji wa maji, lazima uzungushe ile koki kulia kuelekea kushoto. Kiqurani Qurani, kiuislamu Uislamu. Sasa wewe jitie wazimu, zungusha kushoto kwenda kulia, unafunga na maji upati. Just swim on the orbit according to law. La ayatin ulil albab. Vinafanywa kulia kwenda kushoto iwe dalili kwa wenye akili kujua kuwa Mungu yupo. Sasa siku za usiku na mchana hazikuumbwa ili Mungu apate kuonesha kuumbiwa kwa dunia. La, siku za usiku na mchana zinakuwepo ili watu wapate kujua Mungu yupo. Ikiwa ni hivyo, ina maana siku hizi zinapatikana kwa jua na mwezi na sayari nyingine, na tunazipata siku hizi baada ya dunia kuwa na seli zingine zimeachana. Fafataka nahuma, zilipobamanduka ndipo iliposababisha kupatikana solar system, mifumo ya sayari katika mfumo wa usiku na mchana. Ina maana kabla ya hapo hakukuwa na usiku na mchana katika mfumo wa jua na mwezi. Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sitati ayami wa kana arshuhu ala al-ma. Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi katika siku sita na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Ikiwa siku si ile inayopatikana usiku na mchana, basi ipo siku Mungu kaumbia mbingu na ardhi. Na hii ni moja ya silaha Mungu kampa mtume na Waislamu. Je, siku ya kwanza mpaka ya sita Mungu alipokuwa akiumba mbingu na ardhi alijuaje wakati hakuna usiku na mchana? Umeona swali kidume Mungu anampa mtume hilo dume. Sasa hapo profesa ukimfuata atazua hoja za ajabu ajabu. Mi juzi nilikuwa kwenye kongamano moja Waislamu katika kongamano la kimataifa lilikuwa limeandaliwa, na mimi nilialikwa kwenda kufikisha mada nafasi ya Qur'ani katika jamii. Nilifikisha mada hii, kulikuwa na maprofesa kama 14 15 katika lile kongamano. Basi mmoja alinitazama akaniuliza, wewe umemaliza digrii ngapi? Nikamwambia mimi nimesoma darasa la 7 tena kwetu huko Tanzania. Alichoka kabisa aliposikia hivyo, maana alikuwa anajua mimi labda na digrii 5, 8, 20 zimeniangukia. Kumbe mimi hata robo digrii sina, sikwambii hiyo kamili. Na wala sina haja nazo kwanza. Digrii za mtume zinatosha. Nyinyi mnasemaje? Kwani mtume alikuwa na digrii kasoma university ya nani? Si huyo Mungu anasema wakana arshuhu ala alma, mbingu na ardhi zilipoumbwa arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji, na siku inaonekana inapatikana kwa usiku na mchana. Na Mungu wakati anaumba siku ya kwanza mpaka ya sita hakuna usiku na mchana. Siku ya kwanza mpaka ya sita Mungu alizihesabu kutumia nini? Huyo ndio mtume. Sasa elimu yake hiyo, anaweza profesa nani maneno hiyo? Niambieni nyie huku Mombasa, profesa nani anaweza hiyo? Huwezi kutoa majibu siku ya kwanza mpaka ya sita zilikuwa zinahesabikaje? Huwezi kutoa jibu kwa sababu hakuna system ya usiku na mchana. Inakuwepo system ya usiku na mchana kwa sababu jua na mwezi vinazungukana. Kabla ya hapo hakuna usiku na mchana. Ina maana Mungu ndo alikuwa anajua siku imeisha, siku imeanza. Sasa wakati inaisha na kuanza, nini kilikuwa kinamjulisha Mungu? Imeanza, inaisha, imeanza, inaisha. Nyinyi si mnajua imeanza na kuisha kwa sababu lishazama. Likichomoka kesho mnasema asubuhi tayari. Kwa hiyo hata ikikaa miaka 10 mpaka lichomoze ndo mtasema asubuhi. Kama Mungu anaamua lifanye hivyo hivyo usiku, hata miaka 20 itakuwa usiku. Uongo kweli? Sasa swali, Mungu wakati anaumba siku ya kwanza mpaka ya sita hakuna usiku na mchana, mgiza tu hivi totoro, Mungu alijuaje? Wakana arshuhu ala almai, wakati anaumba arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Wakati arshi ya Mwenyezi Mungu iko juu ya maji, maji yalikuwa juu ya nini? Kwa sababu maji haya yanaonekana yalikuwepo kabla ya chochote kuwepo, na ukitaka kuyajua yatazame katika Al-Anbiya 30 sura 21 ya 30. Allah anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa makafiri ni anna samawati wal ardhi kanata ratkan fafatakanahuma, Kwamba hii ardhi na dunia na vitu vingine vilikuwa kitu kimoja, kisha sisi tukavichangua, kisha wajaalna minal mai kulla shay'in hayy, tukajalia kwa maji vitu vyote tukaumba kuwa hai. Kwa hiyo system ya uumbaji Mungu anasema kwa kaumba kupitia maji, yaliumbwa maji, kisha system ya vyote ikaumbwa kutoka kwenye maji. Swali ni aina gani Mungu katumia kuumba vitu vyote katika hizo za maji? Maana kuna liquid form, gaseous and solid. Kuna kimiminika, barafu na mvuke. Maji gani Mungu katumia kuumba? Ukipata majibu, maji haya yalikuwepo kabla chochote kuwepo na arshi ya Mwenyezi Mungu. Wakana arshuhu ala almai, arshi ikabebwa juu ya maji wakati Mungu hajaumba chochote. Wakati arshi ya Mungu iko juu ya maji, maji yalikaa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hakuna? Mungu anaweka vitu hivi kumpa mtume, kuonesha Uislamu uko juu katika mifumo ya elimu. Sallu ala nabii. Uislamu, kipande hiki ni kirefu, nitakueleza itakuwaje, lakini tukiacha hapo hapo kwanza, tuseme inshallah, tuingie kipande kingine cha B katika hii ya kwanza, afu nipate nafasi ya pili na ya tatu nimalizie mada. Ila mwenyekiti usigonge kengele, usigonge kengele, siniache tu nitese. Unaona tabu kumtaja mtume. Kisha kubali, kacheka kakubali. Eti mtu akicheka kafurahi kakasirika? Kafurahi, ina maana kakubali. Sasa hapa nitese mpaka adhana yaisha. Basi isifike huko. Wapenzi wa Uislamu, tukirejea katika kipande cha B ni kwamba Qur'an imeeleza jambo katika wakati. Kwa mfano, tukiachilia mbali dunia, mtu anaweza akasema ni masafa ya mbali, mimi siwezi kujua nani alikuwepo wakati huo. Tunamtazama mwanadamu, mimi na wewe. Toa hoja sasa, sema na mimi sijijui. Mtu hawezi kusema mwenyewe hajijui, kwa sababu wewe ndio wewe. Mwenyezi Mungu kuonesha kwamba Qur'ani ni kitu muhimu na atawaadhibu watu kwa sababu ya mafundisho yake ya Qur'ani kuachwa, na yanaachwa ilhali Mungu mtu kampa kitu cha hali ya juu. Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili ndani ya Qur'ani ambavyo hivi ni vitu alivyonavyo mwanadamu. Mungu ametaja ubongo, Mungu ametaja moyo, vitu muhimu sana hivi. Ubongo ndio gearbox ya mwili wako, moyo ndio injini ya mwili wako. Moyo, yaani lau mwanadamu usinge na kuwa na moyo, ni kama gari imekosa injini, haiwezi kutembea. Na kama unavyoona injini na piston, unaambiwa gari yangu kubwa ni silinda 8. Basi Mungu amemuumba mwanadamu uniform, injini yake na silinda 4, kutoka yule aliyopo kwenye tumbo la mama yake mpaka kikongwe cha miaka 980. Uniform wote mnakuwa na chemba 4. Moyo umefungwa katika mifupa inaitwa sternum katika kifua. Robo tatu ya moyo iko titi la mkono wa kushoto, robo moja katika mstari unaokigawa kifua. Moyo unafanana na tunda linaitwa pears kimaumbile. Mungu ameuweka kuwa na 3 layers, una tabaka tatu. Una endocardium, myocardium and pericardium. Una tabaka ya ndani, ya katikati na ya nje. From layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka. Kwa ufundi mkubwa Mwenyezi Mungu amezungushia fluid, kiwango kidogo cha mafuta yenye hali ya utelezi, ili kuzuia tabaka na tabaka zisigusane kwa kasi kubwa wakati moyo unatanuka na kusinyaa kwa kupampu na kurelax. Kiwango hiki kidogo cha mafuta unawekewa ili kuzuia moyo wako wakati unatanuka na kusinyaa usije ukagusana gusana. Kwa nini? Kwa sababu lau ungekuwa unagusana kila unapotanuka, hizi tabaka zingefanya msuguano, msuguano ambao ungesababisha vidonda kwenye moyo, na ukipata kensa ya moyo lazima ufe, utakwenda kaburini huna dawa. Kwa hiyo Mungu ameweka fluid, na fluid hii, kichembe hiki cha mafuta Mungu amekiweka kwenye mwili wako, hulipii bili, na kimewekwa kwa ujuzi mkubwa mno. Umewekewa mafuta haya tangu uko tumboni mwa mama yako, ukitimiza 43, yani 40 40 40, yani 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la mifupa yenye ya nyama, 40 ya tatu, 40 ya kwanza damu, 40 ya pili pande la nyama, 40 ya tatu na kuwa pande la mifupa lenye nyama lenye kuumbika sura na lisiloumbika sura. Ina maana ndani ya 40 ya mwisho kuna kuwa na hali mbili katika mtoto kwenye tumbo. Kuna kipande anakuwa sawasawa kabisa na unavyomuona chura au kipande fulani cha buu, na upande wa pili ikibadilika ndani ya hizo siku 40, 20 za mwisho kuelekea 40 katika siku ya 120 anabadilika, anapata umbile la sura kama chura, lakini anabaki mkia na miguu na mikono inakuwa kama kawaida. Sasa kipindi hiki cha siku 40 za tatu ambayo inatimiza siku 120, hapa ndipo unapopata nafasi ya kutiwa mafuta haya. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio unafanya kazi rasmi kwenye tumbo la mama yako. Kipindi hiki unakuwa umetimiza siku 120 au wiki 18, sawa na miezi 4 au siku 120, saa 2881, dakika 172,800, sekunde 10,368,000. Yaani hapo ndio first of all unaanza kutiliwa mafuta kwenye mwili, na ndio na pampu na kurelax. Ndio mama anakwenda hospitali siku mbili wewe hujapumua, hujapiga piga moyo, mama anamwambia daktari au anamwambia mmewe, mume wangu mtoto leo mimi anishangaza, tangu asubuhi hajacheza. Na ukienda hospitali wakati huu tayari unakuwa umeshakamilika, unapimwa mapigo wewe, anapimwa mapigo mama. Tayari umetimiza wakati gani? Sekunde 10,368,000 au saa 2881, dakika 172,800, siku 120, wiki 14, 18 au 43. Uko kwenye tumbo la mama. Sasa tangu siku hii mpaka siku utakwenda kaburini, mafuta haya yatakuwa yanafanya kazi na hayahitaji kuongezwa katika sheri yoyote. Na siku ya kinyauka na wewe unakwenda kaburini. Mungu anatisha, ndio maana anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nani angeweza kututilia mafuta asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Na umoyo umewekwa hivyo ili uwe una kazi ya kusukuma damu na kupokea. Moyo wenyewe una chemba nne, una right ventricle and left ventricle, na una right atrium and left atrium. Una ventricles mbili na atrium mbili. From ventricle to atrium Mungu kaweka valve, mwanya uliobeba muscles inaitwa involuntary muscles. Muscles zinafanya kazi bila kutegemea akili. Hiyo hata kama umelala yenyewe inaufanya moyo upampu na kurelax. Ndio maana ukiwa umelala mapigo 60 kila dakika yanakwenda. Hesabu ya kila pigo utajibu siku ya Kiyama. Sasa we lala pa haramu, utamwambia Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakufanya hivyo, uko pale. Na moyo kazi yake ni kuchukua damu ya deoxygenated blood from the body tissues to the heart and from the heart to the lungs kwa mishipa miwili. From the body tissues to the heart kwa mshipa wa damu unaitwa superior and inferior vena cava. Superior and inferior vena cava. Na from the heart to the lungs, kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu, mshipa unaitwa pulmonary artery. From the heart to the lungs. Kwa nini inapelekwa huko? Damu yenye inaitwa deoxygenated. Inapelekwa deoxygenated blood kwa sababu unatumia damu kwenye mwili inaathirika kutokana na mfumo wa respiration. Sasa kwa sababu damu inafika mahala inachafuka kutokana na mfumo wa upumuaji, inatumika katika mwili. Mungu kakupunguzia mfumo wa kufungwa tenki kama gari. Maana ingekuwa sivyo, ingebidi Mungu baada ya kutuumba sisi aumbe sheli maalum za kujazia damu, kwamba kila ikitumika unakwenda tena sheli unajaza mapya alafu unaondoka. Sasa hii Mungu kaona tabu, angekuvisha tenki ngapi we mgongoni za kukutosha kutembea siku zote? Siku nyingine wewe ungekosa pesa na damu ungeshindwa kununua, maana magari hukosa mafuta yakalala ndani. Wewe ungekosa damu ungekuwa maiti. Sasa Mungu kwa mapenzi anafanya ile ile damu inayotumika inakuwa deoxygenated, ikitumika inapelekwa kwenye lungs. Ikifika kule kuna magari yanaitwa red blood cells, chembe nyekundu za damu zinapakua carbon, zinapakia oxygen, inatoka kuwa deoxygenated inakuwa oxygenated blood. From the lungs to the heart kwa mshipa unaitwa pulmonary vein, and from the heart to the body tissues kwa mshipa unaitwa ateri mkuu ama aorta. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mungu.
Anafanya kazi hizo bure kwenye mwili wako, ulipii bili, bili yako wewe kumsujudia tu, lakini mtu anakwambia na udhuru, na udhuru, hali yangu si nzuri, unajua mimi shetani kanipitia. Unaleta udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu kwa haki, ilhali Mungu anakupa makubwa asiyokupa kinyago chochote. Na ufike mahala usimhofu Mungu ukamhofu kiumbe. Akitajwa bwana fulani uko tayari upigane hata ngumi, lakini akitukana mtume sema mshirikina wewe hajajua. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani huyu babako na ni wako ndo unaona asitukanwe, mtume akitukanwa uona ovyo kabisa. Majitu yamepotea, hawajui haki ya Mwenyezi Mungu wala haki ya mtume. Waislamu, lau tungejua thamani ya mtume katika jamii na thamani ya Qur'ani katika jamii, basi Uislamu ungekuwa juu kuliko dini yoyote. Kwa hivyo kuna organ inaitwa moyo. Nimeigusa kidogo, nataka nirudi kwenye main topic. Kiogani kingine nataka nikizungumze, ubongo. Na ndio maana tutachomwa mimi na wewe na majini kwa sababu ya ubongo. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Ubongo mabwana, kwenye ubongo ndipo ambapo system nzima ya kucontrol mambo katika mwili pamewekwa pale. Ubongo, the cerebellum, umewekwa ubongo kuwa na sehemu tatu, na ubongo wa mbele, wa katikati na wa nyuma. Na ubongo unafanya kazi kuliko kompyuta yoyote, hata ikiwa Pentium 16 ya mwaka 2016 haiwezi kufikia. La ubongo ungekuwa unafanya kazi kama kompyuta, ingekuwa ukiitwa saa moja unaitika saa 1 na dakika 10 au 20 au saa 2 kasoro, kwa sababu mpaka ufungue program ndio ujue nimeitwa. Si kama emails, unawezaje kujua una barua kama hujafungua hiyo email yako? Sasa ingekuwa ubongo unafanya kazi kama kompyuta, kuna mambo ungekuwa hujui mpaka kwanza yafunguliwe, una kliki wewe ndio unafanya kujua. Lakini ubongo unafanya kazi juu ya kompyuta. Ukiitwa tu Juma, naam, automatically hapo kwa hapo. Tena pengine mko 20 sokoni, basi ungejua ubongo unafanya kazi kwa uwezo wa Mungu kiasi gani, basi ungekuwa unamheshimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana tangu unaitwa Juma, naam, ubongo unafanya kazi 7 kwa haraka zaidi, kubwa na 7 ndogo, jumla 14. Ukiitwa Juma, masikio yote yanayosikia sauti hiyo, hata akiwa Rukia, akiwa Joni, akiwa nani, madhali sikio lake limesikia Juma, basi kwanza ubongo lazima ushughulike. Sauti hiyo inabebwa mpaka katika chumba kinaitwa memory center, kituo cha kumbukumbu katika ubongo wako. Inakwenda kufunguliwa drawer iliyosimamia mfumo wa faili la jina lako, inasomwa kule kwenye ubongo, kisha inakompia na jina lililoletwa, ndio unapata majibu. Siitwi mimi anaitwa Juma kwa kuwa mimi naitwa Masudi. Hata mtu akwambia wewe bwana, sikia kama unaitwa, sema mimi naitwa Masudi, mimi Juma. Yaani huwezi kubali, kwa sababu ubongo ushafika mahala umesoma faili kwenye kichwa, umesema anaitwa Juma, we Masudi. Na kama Joni naye anasema mimi si Joni, mimi Juma, mimi kwanza Mkristo. Tena akuletea na hoja, mimi kwanza Mkristo. Kwa sababu anajua Juma nani? Ubongo ushamwambia sio wewe Juma Muislamu, wewe Mkristo. Kazi ya pili ya ubongo, baada ya kujua kwamba anaitwa ni Bwana Juma na wengine wote wakajitoa, inawezekana katikati ya soko au sehemu yenye watu wengi, Juma wako wengi, kuna Juma Abdalla, Juma Kasim, Juma Haji, Juma nani, mko wengi. Sasa utajijuaje Juma wewe ndio unaitwa? Ubongo kazi ya pili unachofanya ni kuibeba tena sauti mpaka kwenye kituo hicho cha memory center, kituo cha kumbukumbu. Chini kidogo kwa upande mwingine kuna habari nyingine na kwenda kusomwa hapo. Nini? Ni kwamba ubongo unakwenda kusoma taarifa ya sauti iliyoletwa na hifadhi ya kumbukumbu ya sauti zilizorekodiwa kwenye kichwa, ili sauti iliyokuja inafunguliwa sauti za kwenye kichwa chako. Wewe mwenyewe unajijua tangu na akili timamu mpaka leo na sauti ngapi ziko kichwani. Kwa hiyo kila drawer itafunguliwa, itasomwa, inaletwa isio, itasomwa, inaletwa isio, inasomwa, inaletwa isio, mpaka zote zikifanana, mpaka ile inayofanana ile ikiletwa na ile inayofanana, kama ubongo umeshaprove kwamba ndio yenyewe, unatoa jibu direct kwenye kichwa kwamba ndio yenyewe. Kama sio, ubongo unatoa amri kwa macho kwamba bwana macho, mimi nahisi aliyeita ni Abdalla, lakini bwana macho nisaidie kweli. Ubongo anamwambia macho, macho akishaambiwa hivyo, ili aone macho, ubongo unahitaji utoe taarifa kwa misuli ya shingo, ili misuli ya shingo ipeleke kichwa upande alipo sauti ilipotokea. Kwa hiyo ubongo itabidi kwanza Utoe saini, sauti imeitwa kwa upande wa nyuma, na kichwa itabidi kimtazame huyo, kigeukie nyuma ili macho amuone bwana aliyeita. Lakini misuli ya kichwa ya shingo itapewa amri na bwana ubongo, kichwa kinageukia upande gani? Kwa hiyo unageukia kushoto. Lau isingefanywa hivyo, ingefika mahala ubongo kwa kutokuipa uhuru misuli ya shingo, kungekuwa na contradiction katika kugeuka. Misuli ya kushoto ingetaka kichwa kigeukia kushoto, ya kulia ingetaka kulia. Kwa hiyo badala hivi ingekuwa unashindana mwenyewe. Sasa Mungu analeta amri, shingo, kichwa kinageukia kushoto. Mara moja unatazama, kweli, kumbe kweli bwana Khalfani. Lakini ukishajua bwana Khalfani, macho yakishajua na kuleta taarifa bwana Khalfani, inabidi ubongo ufanye kazi ya pili. Si inabidi umeitwa, unatakiwa uitike, lakini wakati unaitika unatakiwa uitike ilhali unampa haki yake. Ubongo utasoma faili ya maelekezo ya mahusiano baina yako na yule aliyekuita. Kama rafiki yako, ubongo unakupa taarifa, huyo rafiki yako katoka Tanga kakuletea dagaa za Kigoma, mlipanga muuze Mombasa, au kaleta iliki na hii ina bei sana hapa Mombasa, sasa mpokee kwa bashasha, shashuka na takrimu huyo hivyo. Ubongo unamwambia bwana misuli ya uso hii kwamba bwana uso sasa lete tabasamu, bwana domo cheka. Unamkuta mtu oho, wa Masudi karibu bwana, anacheka cheka kwa sababu anajua anayeletwa analeta mlo. Lakini akiwa adui, ubongo na change system pale pale kwamba anayekuja anaitwa bwana Masudi Harfani, anatoka Nairobi. Huyu mligombana ukamuibia magunia dagaa kutoka mwanzo, kakimbilia hapa, sasa kakufuata. Inawezekana na kisu au na bastola anataka kukuua. Ubongo ukipewa taarifa hii, unasoma unamwambia bwana miguu, bwana miguu sasa kishawaka, hakuna mchezo tena. Unamkuta mtu anajiandaa, hata kama alikuwa anauliza mchele kwa ajili ya chakula, anasema hapa kwanza ngoja shekhe, nitakuja baadaye. Anachangamsha miguu kwa kuondoka. Bwana mdomo anaambiwa koma, usiitike, ukiitika atajua umesikia. Bwana kichwa ambia marufuku kugeuka, jifanye kama usikii. Na unatembea ukipata uchochoro mzuri unakunja na ni mbio, kwa sababu ubongo ushatoa taarifa kwamba anayekuja ni nani? Adui na sio rafiki. Mungu anafanya kazi hizi bure na ulipii bili wewe, bure. Mungu hajatutoza bili, tunalipia bure kwa gharama nafuu ya ibada. Lakini mtu anafika mahala swala ya alfajiri anailetea udhu, adhuhuri adhana anaisikia kabisa inaadhiniwa, kashughulishwa na duka lake haswali, kwa sababu ibilisi wakati anamletea wateja kwenye duka mpaka anaona nikifunga hapa leo biashara faida nimekosa, nitaenda kuswali baadaye, nitaenda kuswali baadaye. Tamaki adhana ya alasiri, adhuhuri imepita, kwisha habari yake. Wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa wa Waislamu. Cha msingi ni sisi kujua kwamba neema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi, na sisi tunapaswa kuzifanyia kazi ili kumridhisha Mungu kwa zile neema alizotupa walau kwa uchache. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Waislamu mtaingia peponi kwa rehema za Mungu, si ibada. Lau ibada Mungu akitaka kuzilipa na neema alizotupa, hatuna ibada sisi. Huwezi kufananisha wewe swala tano na mambo anayokupa Mungu. Pumzi huwezi kuilipia. Leo inafika mahala mwanadamu pumzi anaifanyia mchezo, anatweta, anaingiza ndani, anatoa nje mitumba yake kwenye biashara, anafanya shughuli zake, swala haijui. Lakini pumzi hii hii anayefanyia mchezo, akipelekwa General Hospital Mombasa, hali imekuwa mbaya, mapafu yamefeli, daktari atataka, mabwana, mgonjwa wenu hapumui vizuri, sasa tumwekee mitungi ya gesi apumue. Unapachikwa mitungi ya gesi ili upumue. Daktari anachofanya, hewa ile ile ya Mungu, isipokuwa tukaitia kwenye kompresa ili iwe inapumua kwa mfumo wa mapafu yako. Unalipishwa bili, unaambiwa atakuwa analipa 4,000 za Kenya kila siku, na watu wanakaa nyumbani wafanye donation. Jamani, jitahidini toeni, atakufa fulani, alionyesha kwa sio mbaya. Basi mtu anafika mahala anachanga 3,000 4,000, ende akatiliwe pumzi. Wakati ule ananunua pumzi 4,000 kwa siku, ulifika wakati alikuwa anapewa pumzi na Mungu bure, na yeye alikuwa haabudu Mungu. Saa hizi mnamchangia ili apate pumzi za Mungu. Huyu aliyekuwa hataki kupumua anapumua, hataki kumwabudu anayempa pumzi huyu, leo mnamchangia pesa. Waislamu, cha msingi ni sisi kujua haki zetu kwa Mwenyezi Mungu na haki za Mungu wetu kwetu sisi. Wapenzi Waislamu, pati ya pili kwa haraka haraka Nataka nizungumzie itiswam, mshikamano katika mafundisho ya Uislamu, na hapa nataka niingie katika pointi yangu moja inayosema falsafa ya Qur'ani na maisha ya wadudu watano.
Angalia kamera hii. Inama chini. Inama chini kaka.
Mimi ni mwandishi wa vitabu. Wale waliokuja kwenye ijtimai ya Arusha waliona nilivyo supply vitabu kule, na hizi mada ninazokupa hapa ni vitabu maalum, tuseme inshallah. Na hii swala la mshikamano, Mwenyezi Mungu afika mahala ametubembeleza mpaka kwa maisha ya wadudu. Ndani ya Qur'ani kumetajwa wadudu sita. Ametajwa nyuki, mbu, dudu chungu, sisimizi, buibui na inzi na kipepeo. Wadudu sita: nyuki, dudu chungu, inzi, buibui, kipepeo na inzi. Wadudu wangapi hao? Sita. Lakini wadudu hawa kwa haraka tutamzungumza mmoja, nyuki. Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahli an itakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajar wa mimma yaishun. Alipeleka Mola ufunuo kwa nyuki akimtaka ajenge katika nyumba yake kwenye majabali, kwenye miti au sehemu zinazojengwa na wanadamu. Qur'an inasema hivyo karne ya 7. Washirikina wanakubali karne ya 21 kwamba nyuki anajenga sehemu tatu. Tena kwa kuthibitisha wamewapa na majina, wanasema kuna mina bees, carpenter bees and leaf cutting bees. Kuna nyuki wa milimani, kuna nyuki wa kwenye miti na kuna nyuki wa sehemu zinazojengwa na wanadamu, yani nyuki wa kwenye mizinga wenye tabia kufugika. Lakini wawe mina bees, carpenter au leaf cutting, tabia nyuki ni kuishi katika idara sita na kuishi katika maisha ya aina mbili. Wanaishi kisolitary ama kisocial. Yani kuna solitary bees and the social bees. Kuna nyuki wanaishi wachache wachache na kuna nyuki wanaishi wengi wengi. Wawe solitary au social, wanaishi katika idara sita. Idara ya kwanza mpaka ya sita, na kila idara inafanya kazi kwa ufundi maalum, kwa ushirikiano na mapenzi makubwa. Idara ya kwanza kabisa katika nyuki ni idara ya queen, yani queen bees, idara ya utawala. Na nyuki anaongozwa na nyuki mwanamke. Kundi la nyuki linaongozwa na nyuki mwanamke. Lakini nyuki mwanamke katika kundi anaweza kuwa bora zaidi katika maisha kuliko kiongozi mwanamume mwenye ndevu katika Uislamu. Ndiyo, kwa sababu 80% ya machafuko ya maisha ya Waislamu katika jamii ya Kiislamu viongozi ndio wasababishaji. Sisi maamuma tunafuata. Mimi nikiona nampenda shekhe wangu hapa wa Nairobi, anachosema yeye mimi ndo natii. Akishaniambia huyu amtaki yule, na mimi yule anakuwa adui automatically. Kwa hivyo mimi nasikiliza ya huyu, kanipeleka motoni, kanipeleka peponi, mimi na huyu. Leo inafika mahala Muislamu anapita kwenye msikiti anakwambia huo mimi siingii huo. Hao sio watu wetu, sisi hatuko katika idara hiyo, si watu wengine bwana. Pana kimiwa yuko tayari achelewe jamaa akaswali msikitini kwao, yani msikiti nao ushakuwa wa kwake. Lakini Mungu anasema ndani ya Qur'an katika aya 69 maneno ya mwisho ya sura hii, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Haya maisha ya nyuki ni mazingatio, mkitumia akili kama mnataka kujua. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi kwa idara. Ya kwanza ni ya queen, na queen ndio nyuki pekee mwenye kutaga na kazi tatu. Zinafanyaje utaziona kwenye kitabu, lakini kwa kifupi anafanya kazi katika mifumo ya kutisha, na yeye ndo anataga. Nyuki pekee anayepandwa na kutaga ni queen, na yeye anapopandwa sio kama inzi. Inzi akitaka kupandwa linaruka dume, jike linatua, dume linakuja juu, afu anaruka wote. Mbegu zinatoka kwa dume zinakwenda kwa jike. Nyuki akitaka kupandwa anapandwa angani, anapandwa 25 miles from the bottom of the earth, maili 25 kutoka kwenye tumbo la ardhi, katika tabaka inaitwa stratosphere. Kwa nini? Kwa sababu anatafutwa dume mwenye nguvu, maana hapa angani kuna tabaka hapa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an katika sura mbili tofauti tofauti, wa huwa alladhi khalaqa samawati wa huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hakika yeye ndiye aliyeziumba tabaka saba juu yenu, wama kunna anil khalqi ghafilin, na kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila shaka tumeumba juu yenu njia saba, 7 layers. Kuna 7 heavens and 7 layers, kuna tabaka saba na mbingu saba.
Mbingu saba, seven heavens and the seven layers, yani njia saba au tabaka saba au seven ways ziko hapa. From the bottom of the earth to 640 kilometers, kutoka kwenye tumbo la ardhi mpaka umbali wa kilomita 640. Hapa ndio kuna tabaka saba. Ya kwanza inaitwa troposphere, ndio iliyobeba 99.999% ya hewa zote. Hapo ndio kuna asilimia 99.999 ya hewa zote, nitrojeni asilimia 78, oksijeni asilimia 21, pamoja na hewa ya carbon dioxide 0.03 inafanya 93.000 0.07 hewa zilizobaki, 99.999 ya hewa zote. Hapa ndipo unapolinga hapa tu, na Mungu akiondoa hewa moja hakuna kikaragosi kingine asiyekuwa huyu Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anaweza akafanya naye akasema na mimi namuiga Mungu naweka nani yangu, hakuna. Kwa hiyo tabaka ya pili inaitwa stratosphere. Tabaka hii ndipo anapopandwa nyuki. Ina maana madume anamfuata akionyesha kwamba anataka kupandwa, anakwenda kule, akifika katika anga anatulia. Dume lenye nguvu lililowahi linampanda, yale yenye afya dhaifu kama ya Dr. Sule anakufia hapa njiani hapa. Mungu anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, ni dalili kwa wenye akili kujua kuwa Mungu yupo. Kwa nini? Mwanamume katika Uislamu unatakiwa uwe na kuwa nguvu, sio mwanamume unakuwa bwegebwege lezi, ukipiga kabali na wauni, ziko kwenye mfuko wa suruali, nyingine nimeweka kwenye soksi. Pumbavu. Uislamu hauna hivyo. Ukipigwa kabali unaminya tu kidogo, unachomoka na kitu kinena kinapindika na kuachia, unachukua cha kwako, ikiwezekana na kile alichonacho unachukua, unaanza. Si alitaka kukudhuru, unamtia adabu ili akome kupambana na wewe. Lakini kuna watu shekhe, nguvu hawana. Mtu anakwambia kahawa suna, Mtume hana suna vitu vichungu, msitafute kutuongopea. Mtu anashinda na kahawa na kashata tangu asubuhi mpaka jioni. Alhamdulillah, umekula nini wewe? Utakujidhoofisha bure, utakujitia midonda ya tumbo bila sababu. We kahawa na kashata na kalia kushukuru, nashukuru nini kahawa na kashata? Huyo bwana sio hana pesa, pesa zote akipata mpa mkewe akaongeze kanga za Mombasa na urafiki za Dar es Salaam. Mkewe ana rundo la makabati ya nguo zimerundikana, joti zingine hajavaa miaka mitatu, ikitoka mpya naye anaitaka, maana imetoka jirani karibu kuongea, usituletee umbea. Mama hapo tena, ili kumzuia asilale na gauni, maana kuna watu wengine, wanawake wengine mahabithi, usiponunua kanga siku analala na gauni, ukimgusa mimi nimechoka. Sasa naona jua kumbe sijanunua kanga, asubuhi inabidi utoe pesa ya kanga. Sasa wewe ndio unakwenda kushindia kahawa, watoto unawalisha maharage. Matokeo yake jungu linanuka maharage na sukuma wiki, kwa sababu hamli samaki wala nyama, nyie protini hampati. Mke anakuburuza mke mpaka unazeeka. Mijitu mingi imeburuzwa na wake zao mpaka wanazeeka. Shekhe, unamkuta mtu yuko ndwe kibiongo, mke aking'ang'ana jambo kang'ang'ana huyo, haswali mke huyo wala nini. Ukiambia swali mke wangu akwambia ni swali ili wewe. Ukiingia kwa peponi piga kufuli, mimi siingii, sina haja nayo. Yaani inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kuna hiyo tabaka ya kwanza, yani kuna hao nyuki wa kwanza. Nyuki wa pili au kundi la pili wanaitwa drones, madume, washiriki na washauri wa karibu wa malkia. Wanafanyaje kazi utaona kwenye kitabu. Idara ya tatu ni field workers bee, wavunaji. Hao ndo wanakwenda kuvuna katika mimea mbalimbali ili kutengeneza pollen. Na nyuki anaamka alfajiri kuliko mdudu yoyote katika wadudu wanaolala kwenye kundi la insect. 9:30 nyuki wameshaamka, saa 10 kamili wanakaa gwaride na kuhesabu namba, saa 10:01 kuendelea mbele wanatoka mmoja mmoja kwenye shughuli mbalimbali kwa hesabu. Ukimuua mmoja wanapelekea na taarifa kwamba nyuki kafa, linaletwa jeshi kujua nani kaua. Wanapokufika pale kwenye maiti ya nyuki, wewe ulionekana mbele ndio umeua. Ndio sheria ya polisi, ukikutwa sehemu ina maiti anayekutwa pale ndio wanakamata. Ndio sheria zao askari wa nyuki. Wakikukuta pale wanakutia adabu, wewe ukome kuua watoto wa watu. Nyuki, field workers bee, wavunaji wanaruka hao, na ndio Mwenyezi Mungu anawaambia fasiruki subula rabbiki dhulula, ruka nyuki katika njia zilizofanywa nyepesi kupitika. Kwa nini? Kwa sababu wana uwezo wa kuicontrol hewa wanapoingia katika mimea. Kuna mimea mingine na vishina vyembamba kuliko kichwa cha ua. Lau watatua ili wavune, watalazimika kuchukua unga ambao utatikisika pale, utaondoka ule unga. Anakwenda na mbawa zake ametulia, akifika pale anapeleka mikono yake miwili.
Ya mbele anavuna. Nyuki yuko kwenye kundi la insect, ana kichwa, kifua na tumbo, ana miguu sita, ana antena mbili, ana rungu moja, kulia lina msumari, kushoto lina ngazi ya kupandishia maji, ana macho mawili au matatu kulingana na aina nyuki, ana mbawa mbili. Sasa ile mikono miwili ya mbele katika miguu sita ina mikono ya kushikia. Akijaza unga kwenye viganja, inabidi ausafirishe huo unga kutoka mavunoni kupeleka katika mzinga ili kakorogwe asali. Na nyuki hana kikapu cha kununua wala pesa kununulia kikapu wala paper bag. Atawezaje kubeba unga huo? Mungu kamfanya nyuki kwa ufundi mkubwa katika miguu yake sita, miguu miwili ya nyuma mwisho kule kuna vifundo maalum vya pili, katika vifundo vya pili kuna vishimo maalum vyenye vifuniko vya kufunga na kufungika automatically, vinaitwa basket pollen, vikapu hivyo. Akivuna, akikunjika, mfuniko unafunguka, anajaza unga. Unga ukijaa mfuniko unafunga, hata maili 50 tone ya kuonekana kwa darubini huioni, inaanguka. Anaruka, anakwenda kwenye stigma, anakunywa maji, anajaza kwenye tumbo. Tumbo la nyuki limewekewa tezi inayomwaga maji maalum. Maji haya yanafanya kazi kwa ajili ya kukidairuti yale maji yanayoingia mle ndani ili yasije yakachacha. Wanasema nyuki lau atakunywa maji akakaa sekunde 5 kwenye tumbo, kisha akayatapika, akaruka akaenda zake kwenye mzinga akayamwaga, basi ana uwezo wa kuishi miaka 5 mpaka karne moja baadaye bila kuchacha. Ndio kiumbe pekee wa Mungu mwenye uwezo wa kuweka hali ya liquid maji kwa muda mrefu kuliko viumbe vyote alivyoumba Mungu. Anavuna, anajaza kwenye maji, anavuna, anajaza kwenye miguu unga, anavuna, anajaza maji kwenye tumbo, anaruka kwenye mzinga, anamwaga maji, anamwaga unga kwenye mzinga, kamaliza kazi. Ye kukoroga asali hajui. Mtaalamu wa kukoroga asali idara ya 4 wanaitwa Nurses B, hao ndo wataalamu wa kukoroga. Hao ndo wanajua kilo 2 za unga wa miti, kilo 3 za unga wa kuiba kwenye maduka ya watu, robo 3 ya mifereji kutoka kwenye makulateni ya watu, maji kutoka kwenye meza za chai, si kutoka wapi. Akikoroga, akichanganya, akizidisha, utamu kadhaa, rangi kadhaa, uzito kadhaa. Mtaalamu wa kukoroga anaitwa nani? Nurses B. Kwa akishakoroga ndio asali inafanyika. Na asali inapokorogwa kwenye mzinga inapangwa kwenye plates. Unga kwenye mstari kwenye plates, maji mstari kwenye plates, afu inakorogwa kutoka kulia kuelekea kushoto. Ikishakuwa maji yaliyochanganyika, kabla ya kupikwa kupata utamu, ili sasa iive inabidi ipikwe. Nyuki wanapika asali, ndio maana inapata rangi. Wanapikaje? Wanakuja wa field workers bee, wavunaji, wanavuna gamu, mta, unga maalum unaopatikana katika mimea, ulimbo. Nafikiri naeleweka nikisema maneno haya. Gamu, gundi, maana nikisema Kiingereza Wakenya wengi mtaelewa. Gamu, umeelewa Waislamu? Gamu, anavuna gamu, alafu ile gamu inaletwa katika mzinga. Wale nyuki majike wanakwenda wanaikandika ile gamu juu ya yale maji kwa kiwango cha milimita 5. Kisha ikishatengenezewa kama mlima imezibwa kama kwenye mfuko, wanakwenda wanatafuta gamu nyingine, inachukuliwa sentimita 1 hadi nusu sentimita kutoka pale kwenye mstari wa mwisho wa gamu kuja nje. Unajengwa uzio kuzuia kabisa kule kisiingie kitu. Hii joto iliyopo kati ya gamu ya juu na gamu inayofunika gundi, inayofunika maji, hapa ndio joto itatoa iivishe ile asali kule. Inakaa siku 7 mpaka 14. Asali ishaiva, nyuki wanakwenda kwa ajili ya kula. Inagawiwa mafungu mawili. Fungu linafanywa katika hali ya liquid wanakula, fungu inabadilishwa katika hali ya mgando kama wanaita nta, ili iwekwe akiba kwa nyakati za baadaye wakati masika yanatoweka katika nyakati za kiangazi. Kwa hiyo wanamaliza kazi hiyo wameweka. Na kuna wizara nyingine, wizara ya 5, wanaitwa fanning bee, au shughuli yao kushughulikia hali ya hewa. Maana nyuki wanajua kule kwenye mzinga, na mzinga una joto, pesa za kununulia mafeni hawana, na wakisema waache vivi watakufa. Na nyie mafundi wa stima huku Kenya mwapelekei umeme nyuki kwenye miti, watafanyaje wasipofanya hivyo? Inabidi wapeleke umeme. Kuna wanaitwa fanning bee, hao kila baada ya masaa 3 wanaruka kwenye mzinga ili kupepea. Wakifanya prrrr, mbawa zao zinazua upepo mkali unaingia kwenye tundu ya mzinga, na una kazi mbili upepo huo. Kazi ya kwanza kuondoa joto ndani ya mzinga, kazi ya pili kupunguza carbon dioxide inayosababishwa na mfumo wa respiration ili isijitengeneze carbon monoxide, hewa ya sumu, ili nyuki wa ndani na malikia wakafa. Niambie wewe, mapenzi yetu ingekuwa tunaishi Waislamu hivyo ingekuwaje? Waislamu ingekuwa tunapendana hivyo vipi? Lakini Waislamu msivopendana, unamkuta mwenzako kaandaa ngoma kwa ajili ya kuwatoa wanawe, na wewe unakwenda unaandaa ya kwako jirani. Ilifike mahala yule jirani wenu Asije kwako wala asiende kwake, wote mkose. Ushanifahamu vizuri wewe? Yaani nafika mahala wewe unaandaa karamu walike watu, mwenzako anaandaa karamu saa hiyo hiyo anaalika watu, ili wale waliotaka waje kwako wasije chakula chako kichache. Waislamu wafika mahala wabaya kabisa Waislamu. Leo Waislamu tunagombea kutikisa vidole, kufunga kifuani. Waislamu ndio tunagombea hicho. Unalikuta jitu tunakwambia mimi sikubali, nyie mnatikisa vidole makafiri, sisi ndio sawa sawa. Mimi sikubali, nyie mnakula maulidi. Ujinga, ujinga, ujinga. Waislamu nafika mahala wanagombea vitu vya suna, wanaacha faradhi zinaenda. Leo Waislamu hatuna mahospitali ya Kiislamu nchi nyingi. Hata hapa Kenya ndio vipo moja mbili, nimeziwahi kuziona, na si kubwa za hivyo shekhe, kubwa sana eh? Hamna ya Kiislamu. Inna lillahi. Yani kumbe zile nazo si za Kiislamu, za watu tu zina majina ya Kiislamu. Msiba mkubwa. Waislamu nafika mahala mwanamke wa Kiislamu amevaa jilibabi vizuri, akafunga nikabu, anaonekana macho tu, kimbembe akipata ujauzito anapelekwa General Hospital, daktari anamkuta Joni, anamfunua utupu wake, anachezea uchi wa mkeo, hata we mwenyewe ucheze hivyo. Nyie huku mnagombea, nyie si tunafuga ndevu, nyie hamfugi, si tunatikisa, nyie mnanyoosha. Ovyo kabisa. Sasa kutikisa na kunyoosha kuna tatizo gani? Yule anatikisa anasema anampiga sheitani, wewe unakasirika, wewe ibilisi au ibilisi babako? Akitikisa cha msingi wewe mwambie, kwa kuwa unatikisa unamchapa sheitani, mimi ninasimama namzuia asiondoke, mchape mpaka akome. Si mshaelewana? Wewe unatikisa unamchapa, mimi namzuia. Sasa mimi namzuia, usinione kafiri. Sasa nikimwachia akikimbia, hata utamchapa nani sasa? Lakini Waislamu hawajui hili, wanagombea vitu vya ovyo. Leo kina baba wa Kiislamu wanateseka na kuathirika na kutukanika katika mahospitali yasiyokuwa ya Kiislamu. Mtu anaugua, mtu mzima na UTI, labda na hernia, anakwenda kufanyiwa operation. Alhamdulillah, masajoni wengi wanamume, lakini cha ajabu wale manesi wanaobeba vibakuli vya operation, subhanallah, visichana vya miaka 17, 16, 15, mwili wake haujaenea kuota nywele, anakwenda kutazama utupu wa babu yake uliojaa mvi. Matusi makubwa Waislamu mnagangania tu pilau, kutikisa, kufungia kifuani. Nyinyi mmerogwa wapi? Yaani utupu wa wazee wenu na tupu za wake zenu ni si bora kuliko kutikisa na kuachia, eh? Mtamwambia Mungu tuliacha wazee na wake zetu wakae uchi kwa sababu tulikuwa tunagombea kutikisa. Lakini Waislamu hawajajua haki ya Uislamu ilivyo. Kwa hivyo ziko idara sita utaziona kwenye kitabu, tuseme inshallah. Mwisho sasa onyo, dakika 5 za mwisho Sheikh. Namalizia hiyo ya mwisho mwisho. Hii ndio ya mwisho. Usiangalie saa utakuwa unionee huruma. Inawezekana ishafika lisali 1:30 na mimi kwa uchache naongea masaa mawili naona najua. Waislamu mwisho nakukumbusheni inshallah, namalizia nakumbusha hili jambo muhimu sana, na mimi nimeligundua nilipokuja Kenya, nimeligundua hili na ninasikia huzuni mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate nini? Mila zao. Mwenyezi Mungu ingemtosha kusema hatta tattabi'a dinatahum, mpaka mfuate dini zao, lakini Mungu hakutumia dini kwa sababu Muislamu kutoka kwenye Uislamu ni kazi ngumu, lakini Muislamu kuishi maisha ya kikafiri ni kazi rahisi. Jana wakati nakuja, mtu mmoja rafiki yangu alinitumia message kutoka Sweden, mwingine akanitumia message mimi nikamtumia message mtu wa Kenya, rafiki yangu Mkenya. Yule rafiki yangu majibu aliyonipa ananiambia happy Christmas. Nilichoka kabisa. Na Waislamu wengi mko hivyo. Jana mmepeana Boxing Day, siku ya zawadi. Inna lillahi. Na wengine mlikula pilau sikukuu hii. Wallahi wapo waliokula Waislamu. Lakini Waislamu hivi sisi Nabii Isa hatukufundishwa kuzaliwa kwake? Mtume hajafundisha kuzaliwa kwa Nabii Isa? Kama ni hoja hiyo.
Watu wanafika mahala wanapotea mahala pasipokubalika. Ni haramu kama ulisherehekea kwa namna yoyote. Omba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, tamka shahada upya, swali la mbili kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tangu wakati ule ulishakuwa mkafiri tayari. Yaani hiyo hatubembelezani mabwana, kwenye dini hakuna kubembelezana, hakuna umodern katika Uislamu. Modern ya Kiislamu kafundisha Mungu kwa kinywa cha Mtume, full stop. Usituletee za kwako tena. Hakuna mambo ya tarehe 25 Desemba, hakuna mambo ya Boxing Day, sisi hatuna. Boxing Day waliweka Warumi kwa sababu zao. Si Boxing Day inatusaidia nini? Boxing Day ni siku ya kupelekeana mikate ya kuhokwa ya ngano na nyama za bata mzinga. Unajua kwa nini ilikuwa hivyo? Mambo makubwa. Sikukuu yenyewe ya kutunga, we Muislamu mpaka sikukuu ya kutunga ya nini? Na ukijua kwa kina sikukuu hii ni chanzo asili cha kuua Uislamu, kwa sababu sikukuu hii imeanzishwa tarehe 3 mwezi wa 7 321 AD nchini Uturuki, katika mji wa Nisea. Mtu mmoja anaitwa Konstantini Augusto akiwa na mabishopu 318 ndio walikaa wakiandaa kikao cha mambo saba ya kuumaliza Uislamu. Matatu wamefanikiwa, mawili wamefeli, manne wamefeli. Katika matatu waliofanikiwa ni kubadilisha mfumo wa vitabu asili vya kale, Torati, Zaburi na Injili, kwa maana yake, ili Muhammad akija kufundisha mafundisho yake against na Torati. Wamefanikiwa. Ndio leo wenzetu wengine wamevikumbatia, wasema vitabu vyetu hivi, kumbe vya Waislamu. Na Waislamu wengine kwambia acha watu hicho usikiguse. Mmenielewa vizuri? Jambo la pili, wakawa wamebadilisha system ya tarehe na kalenda. Ndio ikaanzishwa miungu 366 ulimwenguni ili iabudiwe na Waislamu. Leo namkuta mtu anajitia na yeye Muislamu, eti Januari mpaka Desemba anasubiri mkesha wa mwaka mpya. Ukisubiri mkesha wa mwaka mpya Januari mosi, we ni kafiri, ukifa unakwenda motoni. Kwa sababu from January to December hakuna jina la mwezi, ni waungu watupu. Waislamu tunaposema Muharram, Dhulhijja, Dhulqaada, Ramadhan, Shawwal, Rajab, kinachotuthibitishia ni sayari inayoitwa mwezi iliyo maili 67 milioni from the bottom of the earth ikiandama katika paa la uso wa dunia. Hiki ndio kinatuthibitishia kwamba ule Muharram, Dhulhijja, Dhulqaada. Mimi nakuulizeni nyinyi, nani ashawahi kusikia wewe au babu yako au babu yake babu yake babu yake babu yake babu yako siku moja Jupiter, Uranus, Venus, Pluto au Mars uliandama, watu wakasema Januari ule umeandama leo tarehe 1? Ushaona wewe? Kila siku Januari unaandania kwenye mkono. Sasa Januari unamjua maana yake? Januari ni neno linatokana na neno Janus, jina la mungu mwanamume wa Kirumi mwenye sura mbili, kinyago, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Anaabudiwa siku 31. Huyu ndio mungu mkubwa mlezi wa mwaka. Mke wake anaitwa Februata, ndio asili ya neno Februari, mungu mwanamke mwenye kwenda hedhi siku tatu. Januari 31, Februari 28. 31 za Janus toa 28 za Februata, zinabakia ngapi? Tatu. Mungu Februata alikuwa haabudii kwa sababu alikuwa anakwenda hedhi kama wanawake wengine. Wewe unasema nasubiri Januari mosi, ina maana unaamini kwamba Janus ndio mungu mlezi wa mwaka wewe? Sio Allah eh? Kwa from January to December ni miungu 12, wanamume watano, wa saba, wanawake watano. Utapata wapi vitu hivi? Tulia, nitakupa sasa hivi. From Monday to Sunday ni miungu. Ukisema Monday ni mkusanyo wa maneno mawili, moon and the day, wanaabudu mwezi. Ukisema Tuesday ni mkusanyo wa maneno mawili, tower and the day, wanaabudu mnara. Na mnara huu unapatikana katika mji wa Constantinople nchini Ugiriki. Kuna mungu anaitwa Zeus wa shaba, sanamu la shaba linaitwa Zeus, mungu mwanamume huyo mkubwa mwenye ukubwa wa ziraa 7 kwa 11. Mke wake mkononi mwake ana mungu mdogo anaitwa Nike wa ziraa 5 kwa 3. Kila mkuta mtoto wa Kiislamu katia raba Nike, katia traki Nike, ana jacket Nike, alafu kasimama mbele ya swala. Allahu Akbar. Sasa akbar, Allah Akbar Nike. Tena nyuma imeandikwa just do it. Mtoto wa Kiislamu tukufanye nini? Mungu. Kwa ukisema Tuesday ni mkusanyo wa maneno mawili, tower and the day, wanaabudu mnara wa Mungu Zeus. Muislamu ni haramu wewe. Lakini leo wazungu, maana wa Kenya na nyie uzungu umekuzidini. Kimuuliza Mkenya, what is the day today? Today the Friday. What is the meaning of Friday?
Tena kizungu anakwambia hey, mambo ya kizungu haya. Tunajua sana sisi kizungu. Friday ni juma ngapi? Ijumaa. Haya, Ijumaa na Friday vinaingiliana wapi na wapi? Friday ni maneno mawili, fire and day, walikuwa wanaabudu moto. Friday saa ngapi? Thursday ni mfano maneno mawili, thunder and day, walikuwa wakiabudu radi. You know, Wednesday ni mkusanyo wa maneno mawili, winter and day, walikuwa wakiabudu baridi. Saturday ni mkusanyo wa maneno mawili, star and day, wanaabudu nyota ya Mars. Na Sunday ni mkusanyo wa maneno mawili, sun and day, walikuwa wakiabudu jua. Na huyu jua katika miungu saba wa wiki, huyu ndio mkubwa mlezi Mungu Baba. Huyu ndio amesimamia vijimungu vyote vya wiki, jua, na anaabudiwa kwa namna tatu. Kwanza, kwa njia ya kwenda nyumba ya ibada, mnawajua wanaokwenda huko, si wakati wangu kujieleza. Wa pili, wanaabudiwa kwa njia ya picnic katika mafuko ya bahari. Ndio maana wazungu Jumapili wanakwenda kulala baharini kule, wanaotajua, anapigwa jua, mtu anakuwa mwekundu, anafaa kujipaka mafuta tu. Sasa mzungu karudi mwekundu. Haya, wazungu bwana wanapenda raha kweli kwa kulala jua. Nani apenda raha kukaa juani mpaka anakuwa mwekundu? Anaota jua kwa sababu Mungu wake. Na njia tatu ikapangwa kwa njia ya kalenda saa. Konstantini akatoa amri ipangwe njia ya kalenda ya saa. Ndio leo unakuta saa zote zikabadilishwa katika system tangu tarehe hiyo. Kila saa moja kamili mshale wa saa unaonekana kwenye saba. Ukimuuliza kwa kwamba simerekebisha kizungu, si kizungu, wewe umerekebisha kimungu, kwa sababu from Monday to Sunday, Sunday ni wa saba kwa utajo, lakini ndio wa kwanza kwa ukubwa. Ina maana ukirekebisha saa moja kwenye saba unakubali kwamba Sun ni mungu wa saba kwa kutajwa, lakini ndio mungu wa kwanza kwa ukubwa. Ndio maana saa moja kamili mshale wa saa unaopeleka kwenye saba, unakubali kwamba Sun ni mkubwa kuliko waungu wote. Na wengi hapa tukitazama saa zetu zimekaa hivyo, wengi kimuuliza kwani kizungu, lakini basi tufike mahala tutumie akili. Hivi kizungu gani saba kuwa moja? Umeona wapi jamani? Hii 7 ndo 1, maana nyi wazungu huku Kenya nyi kizungu kimekuangukia ni 7 ndo 1 eh? Sasa hiki kizungu cha 7 1 1 7 kinatoka wapi? Wewe ukae tulia akili tu. Tena ukimdadisi sana kwambia mzungu hawezi kufanya vitu vya ajabu. Mzungu ana akili bwana. Mzungu kweli ana akili, lakini kuna mambo mengine lazima uyatazame. Hata pale anapokuwekea spa toilet kule katika choo utumie karatasi badala ya maji, na unakubali tu. Mbona choo kinasafishwa na maji, mikaratasi alikuwa hioni? Sasa fika mahala vitu vingine mzungu anabugi, si mzungu mtu tu. Lakini leo watu wengi wako hivyo. Inshallah kama unamhofu Mwenyezi Mungu badilisha saa yako mara moja. Waislamu, nimefikisha juu ya hilo sijafikisha? Wallahi mtakuwa masuru siku ya kiyama. Mimi nishamaliza kazi, mtasema wenyewe kwamba dokta alituambia saa moja ni kwenye saba, sisi hatumo. Mimi simo, wallahi nimefikisha. Uongo kweli? Kwa hivyo hata hii sikukuu yenyewe si sikukuu halisi ya mazazi ya Nabii Isa, kwa sababu kibibilia haionyeshi tarehe 25 Desemba. Huyu bwana mwezi wa 12 ndio kwanza alikuwa tumboni kwa mama yake, ana mimba ya miezi 5. Sasa alizaliwa tarehe gani? Kitu kitabu kitakuonesha, tuseme inshallah. La pili, huyu bwana mwenyewe lile neno lenyewe CHRSTMAS, yani Christmas. Neno hili pia halikubaliki kwamba kuzaliwa kwa Isa, kwa sababu maneno Christmas yametoka katika lugha ya Kilatini XMAS. Ndio maana mnakuta mastika huko yameandikwa XMAS, yani Xmas. Nini maana yake? X ni 10 na masi ni meza. Kwa Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Watu gani hao? Ni maaskofu wa Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Heruli, Ostrogoths. Walikaa tarehe 3 mwezi wa 7 321 AD nchini Uturuki katika mji wa Nisea, wakipanga mambo saba ya kumaliza Uislamu miaka 389 kabla ya kuzaliwa Mtume. Na wamefanikiwa. Leo unakuta vibaragashia vinakula pilau za Krismasi, unachoka. Sa Waislamu, mada ni ndefu, wakati hautoshi, lakini mimi nasema mada za Dr. Sule zote ziko kwenye vitabu, tuseme inshallah. Kwa hivi sasa ukiamka hapa ni kuelekea pale nje pale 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 pale, utakuta kitabu cha Christmas kiko pale, Boxing Day utaikuta pale, na vitu vingine utavikuta pale. Kitabu cha Uislamu hicho wa sayansi na teknolojia kiko pale, kitabu cha wadudu watano kiko pale, vitu vyote utavipata pale, tuseme inshallah. Na kanda zipo, yaani ukitaka kanda za video za Qur'an na sayansi ndio hizo hapo zimejaa. Kanda ya Christmas utaikuta kule nje. Tunasema hivi kuelimishana Waislamu. Mimi atakuja kuniuliza Mungu siku ya Kiyama, mbona kusema? Nitasema niliogopa, maana sikumwambia Amiri Hamza, nitasema hilo. Mimi nasemaga juu kwa juu, ili nimelitumbukiza leo.
Inawezekana katika utaratibu alimo, lakini kwa sababu nimeonya inabidi niliwe kidogo. Utaniwia radhi Sheikh. Lakini nafikiri limo. Sikulisema vibaya sana, au sio? Inshallah. Kwa hivyo inshallah ili leo limo ndio lishakuwemo, hata kama limo ndio lishapita tena hiyo, utaniwia radhi. Kwa hivyo inshallah Uislamu kikubwa ni kwamba tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendeshe Uislamu mbele, watoto wetu wasome. Tuhimize kusoma watoto wetu mabwana. Elimu ndio ufunguo wa maisha, elimu ndio udhibiti wa ushirikina. Kwa hivyo inshallah kila mmoja achukue nafasi hii kutafuta elimu, kwa sababu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.